Familia ya afisa mmoja wa polisi aliyeuawa mwaka jana baada ya kushambuliwa na majangili kaunti ya Laikipia sasa inataka machifu wawili kaunti ndogo ya Etago kaunti ya Kisii kutiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka kwa kile wanachodai ni kuwanyanyasa na kuharibu mali ya afisa huyo wakati wa mazishi yake. Akizungumza katika kijiji cha Ruora, wadi ya Motich, babake marehemu James Mogoi amesema wamekuwa wakitafuta haki kupitia vyombo vya usalama ila hawajafua dafu. Vijana wasiojulikana walivamiana kuharibu mali yenye thamani ya shilingi 36,000 na 26,200 baada ya kudaiwa kuchochewa na machifu hao, huku juhudi za kuripoti kisa hicho zikiambulia patupu.
Alikufia huko Laikipia, akaletwa mpaka Kisii mochari. Huyu mtoto anaitwa Douglas Joel Mogoi, huyu marehemu. Siku hiyo bila aliletwa hapa, walifika hapa kama saa 1:30, na mimi nilikuwa kwa nyumba, nikasikia kelele mingi, ilikuwa isiyo ya matanga, kelele kama ya kugombana. Alafu nikaondoka nje, nikapata ni watu ambao wanaendelea nini kupiga kelele ate hii shimo huyu mzee ndiye anatakiwa achimbwe hiyo, awekwe hiyo shimo amechimba, anajichimbia shimo hapo. Saa hiyo ndio ile gari ya polisi ilibeba marehemu ikamlete hapa. Ndio sasa Chifu Charles Omono akasimama juu akaanza kuambia vijana, sasa mlikuja hapa kwa nini? Si mfanye kazi mmeletewa hapa. Ndio chifu wa area hii anaitwa Sem Ubinjwa Yenda, akaenda akafunja mlango mahali tulikuwa tunapanga tunaandalia chakula ya wageni. Alafu watu wakaingia hapo wote wakachukua kila kitu. Chakula sote wakachukua chakula sote wakapeleka. Na sisi tulikuwa hapo kwa nyumba, ndio OCPD wa Etago akakuja mpaka nyumba, yeye ndiye alituokoa kutoka kwa nyumba. Mali tulifungua kwa nyumba. Sasa sijui kiini ni nini, maana mimi sijaambiwa hata makosa nilifanya. Kwa hivyo naomba serikali itusaidie.
Tume ya maadili.